Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa taarifa mpya kabisa kuhusiana na mwanadada Lulu Diva. Maimartha anasema kuwa Lulu Diva ana bwana mpya na huyu bwana wanatarajia kufunga ndoa, lakini sasa unaambiwa kuna vizingiti vingi sana, kuna shida iko pale katikati inayosababisha hii ndoa ni either ifanikiwe au isifanikiwe. Hata kama ikifanikiwa basi ni kwa shida sana, ambako Maimartha anasema Lulu Diva na mwanaume, lakini yule mwanaume ni mume wa mtu ni mume wa mtu. Sasa Maimartha akaona kwa sababu yeye ni mambo kwa ushahidi, akaamua kumpigia Lulu Diva ili Lulu Diva aweze kuzungumza mwenyewe kuhusiana na penzi lake hilo jipya na huyo mume wa mtu. Lakini pia Maimartha akampigia mwanamke ambaye ni mke sasa wa huyo mwanaume ambaye kwa sasa yuko na Lulu Diva, ambako yule mwanamke bwana ametoa vitisho, ametoa onyo kali kwa Lulu Diva kuwa achane na bwana yake na akae mbali na ndoa yake. Sasa nadhani kabla ya yote tusikilize hapa kitu gani ambacho Lulu Diva alizungumza baada ya kuwa Maimartha amempigia simu.
Maimartha, kwa nini unanipigia asubuhi asubuhi sana? Una shida gani?
Nasikia unataka kuolewa tena, unataka kuolewa na mume wa mtu, mkeo anakutafuta vipi? Hizi habari wewe unazo?
Kuna siku nitakuja nikuvunjie heshima Damai, alafu utaniona mimi ni mtu mbaya sana kwako.
Usifanye hivyo mdogo wangu, kwani wenyewe mlifanya siri au ilikuwaje? Maana yule baba mwenzako akikaa anaongea na wenzake, na ndio maana mke wake amejua. Umekutana naye wapi mchumba wako?
Mjini hapa hapa.
Lakini hujua hapa hapa mjini kuna watu wanakumezea mate Divana, eh? Umewaacha wote hao, yani wataki, kuna mpenzi wako tu mwenyewe.
Hapa nimewachoka.
Mpaka Divoice umemchoka Harmonize.
Niacheni, msinihusishe na mahusiano ya mtu mwingine yote. Nina furaha jinsi nilivyo.
Divoice nimzungumzie, si ndio?
Maimartha.
Au nisimzungumzie?
Maimartha.
Basi Aisha, tuzungumzie mpenzi mpya sasa, mtarajiwa wako eh?
Mm? Mm.
Ni mwanaume wa aina gani?
Mwanaume tu. Niache mai bwana.
He must be handsome.
Sana.
Eh? Ah, unamwambiaje mume wako mtarajiwa?
Nampenda sana.
Mtume. Ah, ameshaenda kutoa mahari?
In progress.
Sasa baada ya kuwa tumesikia walichozungumza, Maimartha akaja akaandika kwamba kuna mwanamke amejitokeza anamsaka Lulu Diva kisa anataka kuolewa na mumewe. Anasema Lulu Diva tumemtafuta na amesema ni kweli anatarajia kuolewa na mwanaume anayempenda na maandalizi ya mahari yameshaanza. Na kuhusu mahusiano yake na Divoice na Harmonize, Lulu Diva amesema hataki hata kuwasikia. Mambo kwa ushahidi. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba da Maimartha, mbona siku hizi humpigie simu Haji Manara, tumemisi sana isee kumsikia. Mbona siku hizi humpigie simu Haji Manara, tumemisi sana kumsikia. Mwingine anasema kwamba cha peke yako namba ya NIDA tu hapa mjini, cha peke yako ni namba ya NIDA tu hapa mjini, vingine vyote ni kushare. Da, watu wana maneno kweli kweli. Eti cha peke yako namba ya NIDA tu hapa mjini, vingine vyote watu wanashare. Mazito. Huyu akaja akasema kwamba hamna, inauma sana ise. Mimi nilisema mapenzi shikamo na kwa heri, sitaki tena. Mapenzi yanauma sana ise. So hawa ni wale ambao wameshapigwa hayo matukio hayo ya kuchukuliwa mabwana zao. Huyu anasema kwamba hebu tumuone kwanza mume wa mtu Maana huku Kinondoni wanawake tupo single wengi sana. Huyu akaja akasema Maimartha jamani, hutumii nguvu kabisa ila wewe. Akasema kwamba Mai, kazi yako ni nzuri sana, tumeiona hutumii nguvu. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha shikamo. Ila Maimartha we kweli ni kiboko. Watu wanamwambia Maimartha kuwa kweli ni kiboko kwa sababu hatumii nguvu wala nini, na Lulu Diva kama ambavyo umemsikia mwenyewe alianza kwa ukali na nini, lakini mwisho wa siku akakubali. Ila Maimartha wewe unanipaga raha sana dada yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Maimartha amkanye mumewe, maana ndo anahangaika. So huyu hapa anasema kuwa yule mke wa mtu hapaswi hata kupambana na Lulu Diva, yeye akae na mumewe wayamalize, kwa sababu mumewe ndo anayehangaika. Mumewe ndo anayehangaika. Mwingine anasema nakupenda sana Maimartha jamani. Kama kuna cameraman okay, ila mama yangu Maimartha bwana. Akasema kwamba mbona hii siku haifiki, kama kwamba mbona hii siku haifiki, ni kama tumechoka sana. Akasema kwamba noma sana kwa kweli, kila mtu hapa duniani yupo na vita vyake. Huyu akaja akasema kwamba ila Maimartha we kweli ni kiboko. Kwa hiyo Lulu Diva naye kawa cha wote na wa WCB, maana kama kapita na Harmonize, Rich Mavoko, Lava Lava, Divoice. Anasema kama Divoice si mtoto mdogo sana du, alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa kwamba ila Maimartha wewe ni kauzu. Huyu akaja akasema pia kwamba Lulu Diva kichomi, mtume, ila Maimartha jamani, huyu dada jamani. Sasa kwamba hivi Maimartha waga una shida gani wewe? Huyu akasema pia kwamba isee Mai wewe ni kiboko. Atakasirika, hata kukasirika hawezi. Huyu akaja akasema pia kwamba mtarajiwa wako ni mwanaume wa aina gani? Huyu akasema pia kwamba Lulu Diva alianza na hasira, lakini Maimartha naye ni nani? Akamtuliza, mwisho wa siku amejaa kwenye mfumo.